Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Skola Mlelwa.
Okay. Skola, mimi nilipata ushawishi wa kufanya na wewe mahojiano baada ya kupitia Instagram yako na kuona umekuwa binti ambaye unaposti misamiati tofauti tofauti. Tunashuhudia mabinti wengi kwenye Instagram wao kazi yao ni kujiposti mishepu yao, namna wanavyopendeza na nini. Lakini wewe unatumia picha kama mbili tu ambazo umepiga bichi alafu unaweka maneno juu yake. Kwa nini ulipata ile wazo?
Nilipenda tu. Nilivutiwa nikakuta, niliandika siku moja. Nilivyoandika, niandika faida za kuolewa na hasara. Nikakuta imeenda, nikaamua niendelee.
Okay. Hivi faida za kuolewa na hasara zake ni zipi? Tuanze na faida. Faida za kuolewa ni zipi?
Hii ni ya kwangu lakini. Faida ya kuolewa ilikuwa ni unalala bure, unakula bure, unavaa bure, lakini unaliwa bure.
Hizo ndio faida za kuolewa.
Hiyo faida. Hasara ni unaliwa bure.
Kwa hiyo faida ni kulala bure na kula bure na kuvaa bure.
Na kuvaa bure.
Lakini hasara?
Unaliwa bure.
Ulisema unatokea wapi?
Njombe.
Njombe. Nipe sifa tatu za mabinti wa Njombe.
Mabinti wa Njombe wanafanya kazi sana, wanajituma. Wanajituma sana. Kingine wanaheshima. Wanaheshima sana. Kingine naweza nikasema wao, sisi tunafanya sana kazi, tunapenda kujituma hivyo. Pia tunapenda hata tukiingia kwenye mahusiano kingine mtu anapenda kuona mtu wake yule ambaye yuko naye, anapenda kuona naye anafanya kazi, anajituma pia. Kwa hiyo wanapenda washirikiano.
Okay. Kama ungekuwa mwanaume, ni kitu gani ambacho ungewalipizia wanawake?
Kitu gani ningewalipizia wanawake? Nalala naye leo, kesho simtafuti, naenda mazima.
Kwa nini?
Nahisi nishafanya hilo tukio. Yaani mimi pia nishapiga hilo tukio. Yaani katika kufanya hicho kitu, Mungu ananiona, nilifanya hilo tukio.
Tukio gani?
Kuna kaka alinitafuta ndani kama ya mwezi. Nikaja kumkubalia, nikakutana naye leo na siku hiyo sikumtafuta tena, nilimfanyia hiyo kitu nilifanya.
Kwa hiyo mlikutana naye ukampea, na baada ya siku hiyo tena hukumtafuta.
Yaani nikamwacha, yani sikutaka mazoea na mtu. Alafu toka hapo sijaingia hata kwa mahusiano.
Alishakutafuta yeye?
Sikupokea simu, nimblock kabisa. Kama ataniona, atanisamehe. Na baada hapo sikutaka tena mahusiano.
Pesa zake ulikula sana lakini.
Hapana. Kidogo tu.
Sasa kwa nini ulikaa ulikuwa umkubalii siku nyingi, baadaye ukaja ukamkubalia, na baada ya kumkubalia tena ndo tangu siku hiyo hukutaka tena kurudiana naye?
Mwenyewe mpaka leo bado sijui jibu ambalo kwa nini nilifanya hivyo. Ila ilitokea tu.
Wewe uko single au upo kwenye mahusiano?
Nipo single.
Uko single. Kwa nini?
Mwenyewe sijui. Nipo single, najikuta tu kuna muda siwezi kuingia kwenye mahusiano na mtu.
Kwa sababu gani unajikuta kuna muda huwezi kuingia kwenye mahusiano, kwamba wanaume hawakutaki au
Sijui.
wanaume wanakutaka lakini?
Ndio. Lakini nashindwa.
Unashindwa kivipi?
Sijui labda yani hapo mimi pia huwa sielewi kwa nini nashindwa, ila najikuta tu sihitaji kuwa na mahusiano.
Sasa unawezaje kujienda wewe mwenyewe kama mtu mzima?
Naishi kawaida.
Unaishi kawaida kivipi?
Kawaida. Ukiwa na imani huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Ukiwa na imani?
Huwezi kufanya vitu kama yaani kwa mfano kuna muda labda mtu anasema unaishije?
Imani gani? Sasa maana imani ni nyingi.
Au ukutane na mwanaume, si ndio? Unaweza ukaishi. Hata wenyewe wanaume sasa hivi nahisi mnaweza kuishi.
Ndio.
Kuna muda sio lazima uingie kwenye mahusiano, sio lazima ufanye mapenzi ndio uishi.
Okay. Unampenda uliye naye? Unampenda mwanaume uliye naye?
Sina.
Una?
Sina.
Akitokea mwanaume sasa hivi akahitaji kuwa na wewe, ni nini utakachomjibu?
Ni
Yaani akitokea mwanaume mwenye upendo wa kweli akatamani kuwa na wewe, utamjibu nini?
sasa akishatokea ndo hapo vitu vingine vinafuata. Mtu huwezi kumjibu kwa hapo hapo, ukaongea naye hapo hapo, ukamjua hapo hapo kwa mara ya kwanza. Hauwezi ukamjua.
Unapenda kutongozwa au hupendi?
Hasa kuna muda sipendi kabisa yani. Yaani hata ile mtu aniite wewe nachukia.
Naona shida nachoka.
Kuna muda
Nachukia. Yaani sio kwamba yaani hiyo kuna muda kwamba ndo yaani sipendi, tuseme sipendi.
upendi kutongoza.
Sipendi.
Upendi kutongoza kabisa.
Sipendi. Kabisa sipendi.
Hata kaka akiwa handsome hutaki.
Sasa wewe ni unashtua nini? Ushtui. Wewe ni sababu wako basi. Mimi sishtuki.
Hata akiwa na hela.
Haina haja. Napambana sana, nafanya kazi. Nafanya kazi.
Okay. Unapenda kati ya wanaume maskini na mwanaume mwenye pesa, wewe unapenda kutafuta sana na mwanaume gani?
Yaani kati ya mwanaume maskini na mwenye pesa. Yaani huyo maskini naye unaweza ukatafuta naye pesa lakini baadaye akaja akabadilika.
Sawa.
Pia huyo mwenye pesa huwezi jua yeye yani inategemea na vile tu mtu jinsi alivyo. Kuwa mwenye pesa au na kutokuwa na pesa inategemeana. Ni mapenzi yake yeye binafsi. Anaweza kaa na pesa lakini ana upendo. Anaweza kaa na pesa hana upendo pia.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Ulisema wewe ni Mbena.
Ndio Mbena.
Hivi ni Wabena wana sifa gani mbaya?
Sifa mbaya ya Mbena. Najaribu kuwaza sifa mbaya ya Mbena. Sijui niseme nini. Labda si kuna muda watu tunashangaa sana. Tunashangaa sana.
Unashangaa nini?
Mimi mwenyewe kuna muda yani naweza nikajikuta tu nimeganda nazubaa hata barabarani kuvuka siwezi. Kuna muda barabarani kuvuka siwezi. Ni ushamba tuseme. Lakini sio sana.
Sawa sawa.
Sio sana.
Wewe ni mshamba.
Kidogo.
Wewe ni mshamba kidogo. Mshamba mapenzi au mshamba maisha?
Hapo tuseme tu hata mapenzi mimi mshamba.
Ah, wewe ni mshamba hata wa mapenzi.
Ila maisha hapana.
Hujawahi kupenda?
Nishawahi.
Kwa nini penzi lako lilikufa?
Aliniibia rafiki yangu bwana tu. Rafiki yangu aliniibia mpenzi. Akashika na mimba akazaa pia.
Rafiki yako kabisa.
Tulikuwa naishi nyumba moja.
Na anajua huyu ni shemeji yake.
Yeye alikuwa anajua kabisa kutoka moyoni.
Sasa nini kilitokea aisee? Ulikosa nini? Ulikosa nini?
Sijui. Kila mmoja vile ana mtazamo. Mtazamo wake yeye anavyoangalia, akaona labda mimi kile alichonacho yule mimi sina. Si unajua tumetofautiana.
Ila alikuzidi nini yule rafiki yako kwa unavyoona?
Ana makalio.
Alikuwa na makalio. Kweli?
Ana makalio. Ana makalio makubwa tu. Ila ufupi tuko tunalingana.
Okay. Sura?
Sura tuko wote tuko kawaida.
Wewe ulikuja kujuaje kwamba jamaa anatoka naye?
Ni siku moja tu.
Uliwafuma?
Nishamfuma mara nyingi tu.
Uliwafuma? Uliwafuma?
Kwa hata sikufanya chochote.
Uliwafuma kitandani kabisa.
We, utachafua watu. Wala mtu ache.
Hebu tumalizie hiyo bwana hiyo. Uliwafuma kitandani au wapi?
Aya, ni sio kwamba ile mpaka mtu umkute kitandani. Kuna ile mtu unafumania mtu kabisa kitandani hivi hivi kabisa, lakini amna, yani nilijua kwamba huyu anadate na huyu tayari, kulingana na yale mazingira ambayo hata alikuwa akija simuoni pale, anaweza akafika, lakini anakuwa chumba cha rafiki yangu, namuona kabisa kapita ameingia hivyo, unajua yani nilikuwa nashuhudia yale matukio ya papo kwa papo.
Sawa. Sasa kwa nini hukushika mimba katika muda wote huo rafiki yako ghafla tu kaishika?
Tamaa. Hata pia yeye pia hakudumu.
Yeye rafiki yako wakaachana.
Ni tamaa.
Rafiki yako ndo alitamani au jamaa ndo alitamani?
Wote walitamaniana.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatamani mimba?
Haka, hata sitaki kwanza. Unajua sio kuzaa, yani kuzaa ni vile mtu ambavyo nyie mtavyokubaliana. So eti sasa hivi nataka ni mtoto, basi ngoja nikashike mimba labda na mwanaume yote au nikazae na mwanamke yote, hapana.
Hivi mahari za watoto wa Kibena zina rank kwenye shilingi ngapi?
Wawaji wa Kibena si gharama sana. Si gharama sana.
Si gharama sana.
Si gharama sana.
Lakini kama ngapi ngapi?
Mimi sijui sana kwenye mahari, ila nahisi kuanzia 500,000 huko kupanda.
500,000.
Kupanda, kwa siwezi jua lakini najua sio gharama.
Ikienda sana juu inaweza isipite ngapi?
Huko kwingine huko sijui, ila mimi najua ni kuanzia 500,000 kupanda.
Kuanzia 500,000 unampata mtoto wa Kibena. Mkali?
Kupanda. Mzuri, tunampata.
Okay. Mzuri wa tabia na sura.
Si ndio?
Eh.
Kama wewe hapa.
Eh.
Okay. Basi mimi nikushukuru Skola.
Asante.
Asante kwa time yako.
Asante pia.